Endelee na taarifa zetu. Harakati za kutafuta stara, hifadhi na maadili mitandaoni zimeanza kwa sasa, na washikadau na walinda maadili wakianza kupiga darubini yanayoendelea mitandaoni na hata kufanya kongamano na matineja na watoto. Lengo lao kuu likiwa ni kuhakikisha watu wamepata uhuru wao wa kutumia simu zao watakavyo kwa ajili ya faida na wala sio hasara. Lakini Wakenya na mtandao wa TikTok, aujuaye zaidi ni mwanahabari wetu Hemed Abdalla.
Anguka nao cheki. Ay, anguka nao twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza.
Alianguka nayo kweli, anguka nayo na TikTok. Wengine utasikia tap tap,
Tap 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 tap.
nipe lion, nipe flower. Umemsikia huyo? Faida zipo mtandaoni, haswa pale TikTok inapokukubalia kwa idadi ya wafuasi. Hebu tusikie faida nyingine.
Yani kwanza ku create job opportunities, kama uko na nini, uko na activity yako yenye unaweza fanya.
Kuna kitu kinaitwa maudhui, wenye mitandao wakaita content. Kuwa na content si kazi rahisi, na mtu akikosa content, we ndio tutajua content ni nini.
Demauru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila chesa.
Lakini pale wanapokosa content, mengine huonekana kama kinyume na maadili ya kijamii. Wanafunzi hawa tuliwaona wakimezewa mate na wengi, lakini kwao ni maonesho ya vipaji. Wataalamu wataitaja hii kama dhulma mtandaoni, ni kikopa lugha, cyberbullying, kwa mtu asiyekuwa mtu mzima. Mara unapambana na ujumbe wa chorea chorea.
Eh, chorea chorea. Alafu teenage pregnancy is not a crime and it's not a sin. Sawa? Hakuna mahali kwa Bible imeandikwa usishike mimba ukiwa mdogo. Hamko sure ni nyinyi ndo mnatenda dhambi. Chorea chorea.
Kuna burudani, maneno ya kutia moyo na hata kujifunza kumo. Kwa mfano,
Usitamani maisha ya mtu.
True.
Maisha yako iko sawa na hujui.
Yeah.
Always omba Mwenyezi Mungu, respect the process. Listen to your elders. Yani ni kitu kingine wasee wana siku hizi.
Ya muhimu sana, yeah.
hii leo kampuni ya TikTok imeshikana na wadau husika nchini Kenya, wakiwemo wanaskauti, ili kuwafunza faida na hasara za TikTok.
As we speak, there are people that are flagging videos or accounts, and as we speak, there are professionals who are actually taking down those videos or accounts.
Those comments that are negative towards someone's point zisiwe zina appear on that particular post yenye mtu atakuwa na post pale TikTok.
Bora salama, joto la mtandaoni halizimwi kwa usiku mmoja, au wasemaje kaka?
Usalama ni jukumu letu.
Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.